Siku mbaya kazini, vijana wamejitahidi kupambana, lakini baadhi yao naona wako katika utulivu. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa nyumbani kwa mara ya kwanza. Sisi kama walimu, kuna mambo tulishazungumza kabla ya game, tukawapa wachezaji tahadhari, lakini naona bahati mbaya wengine hawakuzingatia yakajiri yaliyojiri. Ni wape pole viongozi wangu, ni wape pole wana Manyara wote, mashabiki wetu. Leo kwa mara ya kwanza tumewapa maumivu makali, haikuwa jambo tulilokusudia. Tuwape pole pia Fountain wote kwa ujumla, nazungumzia hivyo, yani management mpaka na staff wote. Kwa hiyo siku ya leo ni waombe tu, sitakuwa na maneno mengi sana yaliyofanywa kiwanjani, tutakwenda kukaa katika video analysis, tutafanyia kazi, tunyanyuke tena ili tuweze kujua kwamba ukifanya makosa unaweza kuadhibiwa kama hivi.
Ya mwalimu, timu yako imecheza kimuunganiko zaidi kitimu kabla ya kupata red card. Pengine labda red card imeharibu vipi mipango yako ya mchezo?
Ni kawaida mpocheza katika timu mkiwa idadi sawa inakuwa balance, sasa mnashindana kwa mbinu, lakini unapokuwa umeshapungukiwa na mchezaji mmoja, ina maana tayari mwenzio ameshakuwa na hiyo numerical superiority, lazima anakuwa na nguvu zaidi. Tumejaribu kutoa baadhi ya wachezaji tukaongeza nguvu mpya ili kupambana na hiyo hali ya upungufu, na wachezaji walijitahidi kweli kuiweka timu katika hali ya utulivu, na tukawa tunashambulia tukiwa tunatafuta kupata goli la kusawazisha. Tena makosa tena yamefanywa tena, Kwa hiyo tumeadhibiwa, hilo halina namna, imeshatokea. Tumepata kadi nyekundu. Sisi kama walimu tumetumia mbinu, tumewaelekeza, kazi inafanyika vizuri, tena makosa mengine yanatokea. Sasa niseme siku mbaya kazini.
Ni kwa mara ya kwanza unapoteza pia mchezo huu. Rekodi imewekwa kwamba haujawahi kupoteza, leo ndio umepoteza na timu ambayo ina pointi 5, sasa ina pointi 8 kwenye ligi. Hii ina maana gani kwenye timu yako, kwamba mipango haikuwa vile ambavyo umetarajia, pengine makosa makubwa yalikuwa ni yapi uwanjani?
Hakuna mtu anayetarajia kufungwa anapoingia kwenye kushindana. Kama mwenyewe ulivyoona kwamba imetokea, mtu kapewa kadi, tumepungua, tumefanya makosa, tumefungwa. Football haina haja kusema kwamba eti huyu ni mtu ambaye yuko chini hata kufunga. Ukikosea unaadhibiwa, ndio mpira ulivyo. Leo sisi tumeadhibiwa, lazima tukubali. Walimu tuingie kazini tukafanye kazi.
Game ijayo unacheza dhidi ya Yanga, tayari wachezaji wako wawili wamesharejea, Edgar William pamoja na mwalimu. Pengine labda mchezo unauendea vipi mwalimu?
Ni mapema sana kusema kabla sijazungumza makosa tuliyofanya. Tutafanyia kwanza makosa, tutaweza kufikiria. Muda bado upo kucheza na Yanga, bado pana nafasi kubwa. Tutakwenda kupambana na Yanga kama jinsi tunavyopambana na timu nyingine. Lazima tuwaheshimu, lakini na sisi pia lazima tuangalie strength yetu iko wapi, weakness yetu iko wapi kwa makosa tuliyofanya, na tuangalie Yanga wakoje. Game itabadilika kutokana na jinsi ambavyo Yanga walivyo.
Shukrani.